Ah, kiboko.
Kiboko.
Namjua hajawahi kuharibu mtu.
Yeah, tutegemee wewe uwepo ndani ya room number 3 au kuna namna fulani?
Hapana.
Au upo ndani kabisa.
Yeah.
Na kwa upande wako unafikiri vipi kwa Mlimani City na umejiandaaje kushuhudia shughuli nzima ya room number 3? Unajua chumba namba 3 sio poa Mnyamwezi.
Yeah, nimekuja kuenjoy kwa sababu anafanya mziki mzuri, kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa watu ambao nategemea niwe nafanya mziki mzuri, kwa hiyo mbona nimekuja kusupport mziki mzuri kwa sababu namjua ni mtu anafanya mziki mzuri. Yeah.
Tuliona ulimsurprise D Voice kule kipindi ana show zake zile na wale wanaitwa Mandasi Store.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje? Mle alikupanga au ilikuwa umeamua tu kwenda kumsurprise?
Hapana, alafu D Voice ni mwanangu, kwa hiyo tulivyokutana kule mwanzo nilikuwa nimetoka Tarime, kwa hiyo tukakutana Mwanza pale, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa sijapanga kumsurprise, ila manager nini ndo ikatokea hivyo kama surprise kwa mashabiki.
Tutegemee ngoma fulani au mix fulani kati yako na D Voice.
Yeah, inshallah yote yanawezekana. Mimi msanii, kwa hiyo tunaweza tukachapa.
Pateni, sauti yako bado haiko sawa ndugu yetu. Kila siku show, kila siku show. Mazoezi yanafanyika kweli? Au fedha kwanza?
Mazoezi ya nini? Mazoezi ya nini?
Sauti ndugu yangu.
Nilivyokuwa naimba mwanzo na sasa hivi sawa kweli? Mimi naimba fresh, sauti isharudi mbona.
Tuulize wewe. Okay.
Yeah.
Watu wengi walizungumza mara baada ya show yako, sauti yako kuwa imetoweka na nini. Wengi wakarelate baadhi ya wasanii wa Singeli, sana sana Dulla Makabila. Wewe ilipokutokea ile ndugu yangu, ulihisi mtu yote kuwa mhusika?
Hapana, nami sauti chanzo cha kukauka sauti na mimi ndio chanzo cha kuja hapa. Sababu siku ambayo nakaukiwa sauti mimi ndio siku ambayo Mbosso kanipigia simu. Akaniambia vipi mdogo wangu? Nikamwambia fresh, vipi kuhusu sauti? Nikamwambia imetokea kama vile stage, na akaniambia usiamini kitu chochote kile, au sio bwana? Akanipa ushauri nikaufuata, sasa hivi alhamdulillah sauti imerudi.
Uhisi yote amehusika labda?
Nani kahusika?
Wewe ndo tukuulize, wasanii wa Singeli tunasema mnapigana sana bana ndugu yangu.
Hapana, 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 siamini.
Okay. Au kwa sababu ni show nyingi, Pateni, zungumza na mashabiki wako ambao pengine wengine wamemdhania ndugu yako Sajenti kwamba labda kuna mambo hayako sawa mpaka sauti yako imekuwa haiko sawa. Ongea Dulla Makabila, ambia kitu mashabiki zako kuhusiana na hilo.
Hapana, unajua inatokea. Kuna wengine unajua waimbaji lakini sauti inakauka. Kwa hiyo nadhani tu ni hali ilinikuta na imepita. Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri na naimba fresh, kwa sababu siku ambayo sauti imekauka kesho yake palikuwa na show nikaimba fresh.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nadhani ilitokea.
Ili mtu akupate sasa hivi Pateni, aweke mia ngapi unapanda kwenye stage yake?
Mimi ni mjasiriamali na kawaida ya biashara ya ujasiriamali haizungumziwi kwamba inakuwa ni bei official mipango, hapana. Yeah.
Mbona wakubwa wanataja hivyo bwana, mimi 200, mimi milioni 500.
Mkubwa gani anataja bei?
Wengi sana hata kusema.
Msanii yoyote ni mjasiriamali, anauza biashara yake. Yeah.
Wewe fresh chochote.
Yeah.
Na laki hapa.
Fresh, si tumekubaliana kaka? Kwa hiyo mimi nachapa fresh.
Okay. Uhisi kibrandi haiko sawa.
Ndio maana ukanifuata mezani tukazungumza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeridhia na wewe umeridhia, kwa hiyo tumeenda sawa na brand yangu.
Okay.
Yeah.
Na tulisikia siku ile kwenye show umesema mganga wao fundi. Wewe unategemea kwamba wasanii wenzako wa Singeli wanakuloga kwa sasa hivi?
Hamna, unajua ukiwa kwenye vibe unaweza kaongea kitu chochote kile. Kwa hiyo niliongea kutokana na vibe ila sikumaanisha hivyo.
Na Dogo Sajenti alizungumzia issue hiyo kwamba alisema yeye hahusiki chochote kuhusu kukauka kwako kwa sauti, ni kweli?
Alizungumzia?
Yeah.
Sikuona.
Jiangalia Instagram yake. Okay.
Una experience kipi cha tofauti kwenye maisha ya ustaa hivi sasa, ikiwa ni maisha ambayo kila msanii anatamani ambaye underground kwa sasa?
Ni magumu lakini pia ni mepesi kwa sababu ukiwa nyuma ujue unapanga tu Jumapili naachia nyimbo. Unaweza kaamka tu asubuhi unaachia nyimbo. Ila mbali na kuimba kuna vitu msanii unabidi ufanye ili uendelee ku maintain game, au sio bwana? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye ukiwa kwenye nafasi kama hiyo. Japo sijafikia, japo naona mabraza wanafanya. Mimi nipo bado katika wale ambao nikiamka asubuhi naachia nyimbo, au sio bwana? Ila naona watu wengi unaweza kaona nyimbo moja afu nakwambia hii nimetumia 1B, wewe unaogopa, unabisha ujue. Ila kwanza ukalkulate yale mahesabu unasema mbona ndogo. Kwa hiyo nyimbo ili iende kaka inahitaji promotion kubwa ya watu wengi watumike, kwa hiyo ni gharama pia kuachia kazi kama hii.
Kwa upande wa lifestyle, kuna watu lazima utakuwa umewapunguza. Wanasema bwana Pateni sasa hivi alikuwa mwanetu ila ametuacha. Lifestyle imebadilika vipi?
Hapana, inategemea ujue ukishakuwa katika hali kama hiyo unapata marafiki wapya. Na pia yani kuna wale washikaji ambao walikuwa sio wanao, wanakuwa wanao. Hasa wale ambao walikuwa wanao kitambo unakuta unapotezana nao kwa sababu ya ubizi, au sio bwana?
Kwa mfano kama hapa asubuhi nimeamka nimeenda studio, mtu akinipigia simu nikimwambia niko busy. Mimi nikitoka studio inabidi niende salon, nikitoka salon inabidi nikachague nguo, nikitoka kuchagua nguo, viatu ni. Kwa hiyo anytime unajua nakuwa busy, kwa hiyo zile simu za mara kwa mara zinapungua, au sio bwana? Yeah.
Kajakunta alikusupport siku ile sauti yako ilipokuwa imezingua na nini. Kuna project yote labda itafuata kati yenu nyinyi wawili?
Yeah, mimi ni msanii, yani hivyo vitu ni kawaida yani kwa msanii. Kwa hiyo niseme sitegemei, hiyo nategemea. Kwa hiyo kazi ikitokea na endapo nahisi meja akikaa mwana fit au yeye mwenyewe akihisi Pateni ana fit, tunachapa.
Kuna simu zozote zimeita kwenye lebo za Tanzania hapa au nje, labda Pateni tunataka saini yako hapa kabisa? Wewe upo tayari au hupo tayari?
Maongezi business nayo.
Okay, ila una admire sana mambo ya lebo pia, unatamani kusimamiwa.
Hapana.
Okay.
Unajua mpaka mtu anakubali kukaa kwenye lebo, unajua kashaelewa mimi naenda pale, naenda kama nani, au sio bwana? Kwa hiyo ikitokea nafasi alhamdulillah mimi naenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Pateni, malizana na mashabiki wako, umekuja kwenye jambo la Mbosso, wewe ni msanii pia. Una matarajio kuna siku ukusanye combination na wasanii wenzako, watu wa media kama hivi kwenye jambo lako?
Yeah.
Kwa ukubwa zaidi. Kwa ukubwa zaidi lizungumze ndugu yangu.
Ukubwa gani unataka wewe? Ndio ukubwa huu unaukubali, ya.
Sasa wewe utaambia tatu ya unatamani tu ya waambie kitu.
Ya kweli, kwa sababu siwezi nikaandaa jambo langu mimi nikamwita Masele mtu wa vitumbua mtaani akaja huko, au sio bwana? Lazima nimuite msanii mwenzangu ili anisupport. Kwa hiyo na ndio maana hapo muona watu wengi wamekuja hapo, au sio bwana? Sijapata list ila nahisi wapo kina Chino kina nani. Yaani lazima wapo kina Rayvanny, au sio bwana? Kwa hiyo siwezi, huwezi ukaandaa jambo au wewe mwandishi wa habari tu wewe uandaa jambo lako mwingine asiwepo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu na mtue.
Okay.
Yeah.
Basi kila la kheri.
Inshallah.